Alafu mwanamuziki unaonekana onekana ovyo ovyo, mara umeenda kupanda daladala, mara nini, mara umeonekana Kariakoo. Muziki haiko hivyo. Mwanamuziki ni mtu ambaye hawatakiwi kuonekana ovyo. Msanii, ukiwa msanii mkubwa unatakiwa uonekane kwa nadra.
Adimu.
Uwe adimu. Sio wewe mara mtu kapanda daladala kakuona ndani ya daladala, mara kenda Kariakoo kakuona Kariakoo, mara feri unakula dagaa. Sasa wapi na wapi? Wewe utakuwa mwanamuziki? Unaweza kuwa mwanamuziki unavyofikiria wewe?
Oi, oi, oi. Naitwa Mr. U hapa. Niko na PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yes. Pamoja sana.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Mimi sikufichi Bablai. Mimi Simba namkubali sana. Simba namkubali sana. Yaani mimi mdogo wake wa Simba wa Kigoma. Yaani taarifa hizi mfikie Simba, yaani nammanye namkubali vibaya. Yaani kwanza yeye mwenyewe yani akae na angalia hichi kipindi kiki namna gani. Yaani angalia hii kopi, yani kwamba na uchungu niweze kuonana naye.
Uonane na Simba.
Nionane na Simba nipate fursa hata nimpe tano yani. Unajua blaza, mtu akifanya vizuri lazima asifiwe kwa kizuri anachokifanya. Mtu akifanya upumbavu lazima tuseme kuna mtu kafanya upumbavu. Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako. Hivyo yani Simba tabaki kuwa Simba blaza boy.
Mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye anapenda kuweka wazi mafanikio yake. Wengine wanasema kwamba unapokuwa unaweka mafanikio yako wazi kama unajiinua hivi.
Sikiliza. Yeye anaweka mafanikio wazi kwa sababu kwa maneno watu wanayosema. Na mafanikio yake blaza anaweka wazi, yanaonekana anayofanya. Huwezi kuweka mafanikio yako wazi wakati yale mafanikio yako wa Tanzania hawayaoni. Diamond anafanya vitu vingi, vitu vikubwa. Hata hapa Kariakoo kuna watu wanajua kwamba Diamond alitoa nini kwa watu, Diamond alifanya nini. Sio kwamba watu hawajui, ni viburi vya watu. Mimi nachomwambia blaza dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
Kwa hiyo huyu mziki anaugharamia, na mziki ni gharama. Anakwenda mbali, anakwenda Uganda, anakwenda sijui Marekani, anakwenda sijui Nigeria, anakwenda sijui Afrika ya Kati, kote huko anatafuta nini? Brand yake ikue, itanuke, anajitanua. Mziki unaweza ukapiga mziki sawa, ukakaa hata hapa ukapiga mziki sawa, lakini kuna vionjo. Unatakiwa ukapate sehemu nzuri ya kwenda kurekodi huo mziki, kwenda kurikodia. Unatakiwa upate sehemu nzuri ya kwenda kushooting. Sio ukae tu chumbani kwako umeshuti. Huo sio mziki. Mziki una mandhari. Lazima ukatafute mandhari nzuri ili mziki wako uonekane, kwa sababu mziki ni kitu cha kutazamwa, sio cha kusikilizwa tu. Ngoja, hivi wewe nani aloweza kwenda kumshawishi mtu kama Koffi Olomide? Unajua Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa hapa Afrika, lakini mtu kamshawishi mpaka Koffi Olomide kaimba naye na kakubali. Koffi Olomide kaja mpaka hapa kufanya naye shooting. Wewe unafanya masiara. Nani mwingine anaweza hapa? Kapiga na Papa Wemba, unataka apige na nani tena? Kapiga na Rick Ross, unataka apige na nani? Kapiga na Omarion, unataka apige na nani? Kapiga na Davido, wengine wanaweza? Wanaweza?
Kina Harmonize anaweza?
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana. Mziki hautakiwi hivyo. Mziki ni vitu ambavyo soft. Ndio maana Diamond anapiga vitu soft, mambo yanakwenda. Ndio kama nilivyokuambia, mziki unatakiwa ugharamie, sio mziki tu ukae tu umekaa hapa maskani una shooting. Kila siku watu wanakuona umeshooting kwenye maskani. Unatakiwa ukatafute mandhari za kufanyia shooting, na ikiwezekana mpaka ukarekodi hadi nje ili mziki uende sawa. Kwa hiyo Diamond hakuna mtu hapa Tanzania hii wa kuweza kumfikia, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Sema ndio mfalme wetu.
Mashabiki wengi wana wasiwasi sana na nyota ya Diamond imeng'aa sana. Kuna nini cha ziada?
Hamna cha ziada, hao maneno yao tu ya kuambia si Freemason si nini, huo uzushi. Ukishaonekana una mafanikio, maneno kama hayo yatakuja tu ya kuambia na sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Si waende na wao wakafanye, Wakajiunge.
wakajiunge.
Kuna mtu anakataa hela?
Kuna mtu anataka hela?
Kila mtu anataka pesa.
Ndo maana yake. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia Diamond vitu anavyovifanya ni kujiongeza. Yule amejiongeza yule mtoto. Ndio maana unaona anafanya vizuri. Bila kujiongeza katika mziki huwezi kufanya vizuri. Lazima ujiongeze. Utie hela. Sio wewe hela utie huku mfukoni ukakae maskani uimbe mziki wapi na wapi. Ukakae sijui uende sijui Uswahilini ukafanye shooting wapi na wapi. Unajua kuna watu wengi waliingia katika mziki, wameimba mziki wewe mpaka wanastafu hata vibanda hawana. Kwani si ndio wanamuziki wa zamani? Hao wanamuziki wa katikati hapa walokuja Bongo Flava. Mpaka leo hii wako nyumba za kupanga akina Juma Nature, Baraka kusifiwa na watu tu, kujaza watu, watu unajaza wapi? Jaza hela, sio jaze watu. Yule anajaza hela. Mziki sio kujaza watu tu maskani wauni wavuta bange ukawajaze tu wakushangilie hapo hamna kitu. Mziki inatakiwa wewe mipango, uwe na hela, mipango ya hela. Ndio maana yule anafanya mipango ya hela, sio mipango ya kujaza jaza watu tu nini.
Sema bwana, inasemekana kwamba ujio wa Diamond Platnumz kwenye game amekuja kuua wasanii wa zamani.
Hao wamejiua wenyewe. Wanaendekeza wanawake, wanaendekeza starehe zisizo na mpango, alafu mwanamuziki unaonekana onekana ovyo ovyo, mara umeenda kupanda daladala, mara nini, mara umeonekana Kariakoo. Muziki haiko hivyo. Mwanamuziki ni mtu ambaye hawatakiwi kuonekana ovyo. Msanii, ukiwa msanii mkubwa unatakiwa uonekane kwa nadra.
Adimu.
Uwe adimu. Sio wewe mara mtu kapanda daladala kakuona ndani ya daladala, mara kenda Kariakoo kakuona Kariakoo, mara feri unakula dagaa. Sasa wapi na wapi? Wewe utakuwa mwanamuziki? Unaweza kuwa mwanamuziki unavyofikiria wewe? Mwanamuziki ndo anatakiwa awe hivyo. Mwanamuziki anatakiwa awe aonekani, awe adimu. Uwe adimu. Yaani hata mtu awe ana hamu, hata usiku unafanya show uonekane wewe adimu. Umeona hiyo? Ndio hao wanamuziki walijiua wenyewe.
Wale wa zamani.
Wamejimaliza wenyewe. Huyu anajua muziki, ndio maana anakwenda nao sawa. Mziki unatakiwa kwanza, utakiwi kukauka ndani ya mitandao. Ndani ya mitandao unatakiwa wewe kila siku wewe uwe oya oya tu unajulikana, unaonekana.
Sema jamani, inasemekana na vimba sana, mabouncer nini, mapoti kibao.
Ndio maana yake lazima ulindwe. Unavolindwa maana yake hutaonekana ovyo. Sio kila mahali uonekane tu. Unajua mtu anayelindwa maana yake anajitengenezea brand yake ikue zaidi.
Sio misifa hiyo. Sifa hiyo.
Na mziki asili yake sifa. Sasa mziki asili yake nini? Mziki asili yake sifa, lazima sifa iwepo ndio watu wakusifie. Na sifa kwanza inaanzia kwako mwenyewe, unaitengeneza. Sifa inatengenezwa.
Lakini wewe mbona una mabouncer hapa?
Mimi sina mabouncer, mimi mwenyewe bouncer hapa. Sasa mabouncer nini tena? Wewe mwenyewe si unaniona bwana? Mimi nahitaji bouncer.
Neno la mwisho kwa Diamond Platnumz.
Kwa Diamond ni kwamba tu azidishe maarifa yake na huu mwaka unaokuja, huo mwaka unaokuja, yani aongeze vitu. Aongeze vitu na watu wanamkubali na bado yeye yuko katika game. Hawa wengine wote hawa wanajitahidi, wanajitahidi kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo. Hawa wengine kenge, yule ndo mamba. Upo bwana? Basi Asante sana bwana.
Asante sana mzee wangu. Jina nani mzee?
Mimi naitwa Mzee Aido.
Aido. Sawa sawa. Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana bwana.
Mzee una madini kweli kweli?
Kila la heri.
Smartphone unayo mzee wangu?
Mimi smartphone sina, mimi nina kitochi.
Haya mzee.
Alafu mwanamuziki unaonekana onekana ovyo ovyo, mara umeenda kupanda daladala, mara nini, mara umeonekana Kariakoo. Muziki haiko hivyo. Mwanamuziki ni mtu ambaye hawatakiwi kuonekana ovyo. Msanii, ukiwa msanii mkubwa unatakiwa uonekane kwa nadra.
Adimu.
Uwe adimu. Sio wewe mara mtu kapanda daladala kakuona ndani ya daladala, mara kenda Kariakoo kakuona Kariakoo, mara feri unakula dagaa. Sasa wapi na wapi? Wewe utakuwa mwanamuziki? Unaweza kuwa mwanamuziki unavyofikiria wewe?
Oi oi oi. Naitwa Mr. U hapa. Niko na PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yes. Pamoja sana.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.